Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Samahani CEO.
Shukrani.
CEO, samahani sana. Bwana, mimi najua kwamba hiyo mnalihitaji sana, lakini mimi na Chumvi ndio tunaongoza hili. Kwa hiyo tunaombeni radhi kidogo, nadhani ataandaa mazingira ya kuwajibu swali hilo. Kwa sasa tumefocus kabisa kwa Tumewasha na Tigo. Kwa hiyo tunaomba maswali kwa sasa yaende yavyo. Tunafahamu nyinyi ni wanahabari, tunaheshimu sana hiyo taaluma na tunajua mnapaswa kabisa kupasha watu habari, lakini chonde chonde kwa sasa tunaomba kidogo hilo tuliache, tutakoroga uji hapa. Unajua vyema sana uji unakorogwaga na unga. Sasa ukichukua tena kwenda kuchukua mahindi uyafanye uji, itakuwa kidogo umetengeneza kande. Kwa hiyo tunaomba hilo tuliache, tutalitengea muda wake na Nasibu yupo siku zote tu atawajibu tena na tena na tena. Kwa sasa tunaomba maswali ya focus zaidi kwenye hili. Naomba radhi sana kwa niaba ya management.
Sawa, nimeelewa, lakini nilikuwa namuomba Diamond atusaidie kidogo sababu sisi tukifika pale tutaelezeaje.
Nani unaitwa? Beatrice. Dada Beatrice. Kwanza nakushukuru sana. Tukianzia kwenye swala la Gigy Money la wasanii, unajua kama nilivyosema mwanzo, kadri siku zinavyozidi kwenda, unapokuwa tafsiri yake ni kukua na kukutana na vitu vipya, lakini unawekaje mkakati sahihi wa vitu vinavyokuja uweze kuwa stili katika sehemu iliyokuwa chanya. Na ndio maana kati naanza press yangu nikasema kwamba asiyesajiliwa BASATA kwa bahati mbaya sana tutaweza kuwa naye. Sasa hiyo ina maana kubwa sana, especially kwa mtu ambaye anafanya sanaa na kwa kashanielewa kwamba ili uweze kusajiliwa, ina maana BASATA hawakusajili kama wewe hawana uhakika na utendaji wako wa sanaa. Watajiridhisha. Tutayepewa pale ni mtu ambaye kasajiliwa na BASATA, maana kasajiliwa na serikali. Lakini hiyo haitufanyi sisi tusiweke watu maalum wa kuhakikisha kwamba tuna take action tunapoona kuna kitu kiko tofauti. Tuko na kitengo maalum cha kuhakikisha kwamba kila anayepanda kwenye stage ni professional, lakini ukiacha professional, anajua na kuilinda mila na tamaduni za Kitanzania, kwa sababu tamasha hili yani unaweza ukahisi ni Tanzania, lakini ulimwengu mzima wanatazama. Sasa hivi muziki wa Tanzania umekuwa ni mkubwa sana sana, yaani sana. Ndio maana ukienda pale juu, ukienda tunawaburuza sana nchi zingine sana, na wao wenyewe wanajijua. Akikuonyesha dimi yangu wanavyoomba makolabo na kuomba kuja Tanzania wengi sana. Ndio maana nikikwambia kutajia wasanii, sijui nitataja wasanii wangapi. Kila msanii anataka kuja kwenye Tumewasha na Tigo. Kila msanii anataka, sio tunataka, anataka aje. Kwa hiyo ina maana ni tamasha ambalo litaenda kutazamwa na karibu ulimwengu mzima. Sasa hatuwezi kukubali kwa sababu ya mtu mmoja ukatupoteshea mila na tamaduni zetu, tukaonekana sisi tamaduni zetu ni za hovyo. Alafu kasababisha sasa wakatoka kwenye TV wakaenda kwenye redio. Sasa mtu mmoja siwezi kukubali. Kwa hiyo ina maana pale ulinzi wa pale wako maana unapanda kwenye stage kama unataka kuingia jela, ulinzi wake
CEO, tafadhali unaweza kuendelea mbele kidogo kwa swali la dada.
Na umeniuliza kuhusiana na ubini wangu. Dada yangu Beatrice, nikwambie kila maneno yana mahala pake. Tukisema tuzungumze maneno ya kitandani hapa sio sehemu yake. Kwa bahati iliyokuwa nzuri hapa ni mahala pa Tumewasha na Tigo. Sasa najua nikishasema hilo swala mambo yote yameelekea huko. Kuwasikiliza Wasafi FM, nitakuwa na interview yangu hapa kuelekea katika tamasha na nitazungumza yote. Naam. Kwa sababu tunajua tusha experience vitu tofauti tofauti ambavyo watu wamepitia katika nyanja mbalimbali, na tuko hapa katika kuhakikisha kwamba tunaviboresha na vilete maendeleo makubwa. Asante sana.
Naam. Shukrani sana, na mimi niwashukuru bwana, wewe umevaa TBC kama mimi. Niwashukuru sana wanahabari wote kwa nafasi hii, hususan ya upande wa maswali, na kwa heshima kubwa kabisa na taadhima, tuna wenza wetu hapa ambao tunashirikiana nao kwenye tamasha.
Tarehe 25 ya mwezi huu wa kwanza tutakuwa Na kongamano lingine la vijana wenzetu, la Watanzania wenzetu, tukizungumza katika uwekezaji, jasiriamali na namna gani unaweza kupiga hatua za kimaisha katika sekta mbalimbali. Kwa hivyo vitu vyote vinajumuishwa pale, na kama tulivyoahidi kwamba tutakuwa tumealika watu tofauti tofauti, wawekezaji, wakurugenzi wa makampuni tofauti tofauti ambayo yameendelea na hata yale ambayo pengine hayakuwaga yameendelea, ili kwa namna moja au nyingine waje kutupa elimu na sisi kwamba ni njia zipi tuzipate, labda wapi tusipite tukateleza, au kama kijana njia ipi ukiichukua sahihi unafanikiwa zaidi. Kwa hiyo itagusa sekta tofauti tofauti, kwa sababu ukizungumzia Wasafi Media haipo tu kwa sababu ya watu fulani au jamii fulani, ni kwa Watanzania wote na kwa Waafrika wote wenye dhumuni sahihi na nia chanya ya kuhakikisha kwamba wanaunga mkono juhudi za serikali katika kupata maendeleo. Shukuru. Malipo yako tukaenda kufanya usajili pia. Hatukufanyii bure. Tukafanya usajili, balance yako tukakupa, shughuli ikaendelea. Na mimi nafikiri pia tuyafuatishe hivyo ili tusionekane kama tunaenda kinyume na wao, haitakuwa nzuri. Tuwe mfano mzuri. Polisi itakuwa inatajwa, kuna mtu katajwa. Liwa. Kuelekea Jumamosi, kwa tuta celebrate watu ambao tumebahatika kutajwa kuwepo katika ile stage. Na tamasha hili litahusu wasanii tofauti tofauti wa ndani na nje ya nchi. Kama nilivyosema, kuna wasanii wengine ambao tumeshawahi kuwaona, wengine hatujawahi kuwaona, watakuwepo katika tamasha hili. Jumamosi tutaanza na pre party pale Element, ambapo tukiendelea kusikiliza Wasafi FM tutapata details zaidi ambayo itahusisha wapenda VIP wote, kwa sababu sio kila mtu anataka kuja uwanjani. Tunajijua Tanzania, mwingine atakatana jonjo anakwenda uwanjani hawezi kuja. Kwa wapenda sifa, wapenda uklasi, maboss lady, slay queen, nakutana Element pale katika kuianzisha rasmi safari ya kuelekea tarehe 30. Tunafurahi kwa pamoja, pop champagne, tunakunywa mapepsi pale, na simu ziite sana, tupigane simu sana pale, tujae sasa simu ziite sana, tupende mawasiliano sana, kwa sababu tuna bando la jaza tukujaze tena, linakuwekea urahisi wa mawasiliano. Kwa hiyo tusinyimane hizi information, tuambiane. Of course TV yetu haipo hewani, kwa hiyo ina maana information tupende kwa njia za simu, radio. Tukitoka hapo tutakuwa tuna pre party tena nyingine, kwa sababu baada ya kufanya hizi kongamano na nini kuelekea tarehe 30, mtu utakuwa kidogo ushakutana misukosuko, mambo mengi umeyafanya, vitu vingi tumefanya, tumepati sana. Sasa tarehe 29 tutakuwa Mlimani City pale katika Cheka Tu. Hiyo itakuwa the last pre-party kuelekea tarehe 30. Tukachekeshwa kidogo pale na Cheka Tu Mlimani City, tuandaa vichwa kwa sababu ya kulishambulia jukwaa tarehe 30. Kwa tarehe 29 tunafanya last pre-party Mlimani City pale katika Cheka Tu. Halafu tarehe 30 ya asubuhi ya kwanza kabisa kwa sisi ambao wakimbiaji na kakangu Maulid pale tutaanza na jogging nzito, na jogging cha jogging tofauti tofauti, na niwashukuru sana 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 jogging mbalimbali zimekuwa zikituunga mkono sana, kwa zikishirikiana na sisi na sisi tunashirikiana nazo sana. Na mimi ningeomba sana siku hiyo tarehe 30 ile asubuhi jogging, tuweke historia ya jogging zote ambazo zishawahi kufanyika ulimwenguni. Sisi wote tutakimbia, na wote vijana wenzangu mbalimbali, jogging clubs tofauti tofauti, tuweke historia. Nakumbuka mwaka jana au mwaka juzi wakati tunafanya Wasafi Festival, jogging ilikuwa ni kubwa sana. Nafikiri nikimbia kilomita kama 30, sijui, sina uhakika. Sijui kilomita ngapi nilikimbia zile, nyingi sana. Kwa tuko vizuri na nategemea kama mwaka huu Tarehe 30 basi tutaweka kumbukumbu na historia kubwa sana. Tukimbie tujae kweli kweli, watu waone kama Tanzania kuna amani, watu waone kama Tanzania is safe. Kija huku tumejitahidi kukabiliana na corona, hakuna, na zinadhibitiwa kweli kweli. Lakini pia siku hiyo tarehe 30 show itaanza mapema sana. Lengo show ianze mapema, ziishe mapema. Sasa kabla ya show kutakuwa kuna bonanza, tahusisha vitu tofauti tofauti, kutakuwa kuna mechi pale. Na mikoani sikupata bahati ya kucheza, ilikuwa kocha hataki kunichezesha na baniwa niko kwenye bench. Lakini ajenti wangu amepigania kweli kuhakikisha kwamba Dar es Salaam nitacheza na mimi. Kwa Dar es Salaam na mimi nitacheza pia, na itatangazwa pia tutakuwa tunacheza na timu gani. Tutakuwa kuna michezo mbalimbali, basketball pale itachezwa pia, netball itachezwa, kutakuwa kuna malede pale kuruka kamba na vitu tofauti tofauti. Ni siku yetu ya burudani, ni siku yetu ya kuwasha na Tigo, ni siku yetu ya kufadika. Tunauaga mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza unakuwa ni mgumu sana. Sasa tunauaga kiburudani, tunaingia mwezi wa upendo, mwezi wa pili, na mimi utakuwa mwezi wa mafanikio kwa kila mtu inshallah. Baada ya bonanza na vitu tofauti tofauti ambavyo tutazidi kuvitangaza, show itaanza mapema. Show itaanza saa 6 mchana. Saa 6 mchana watu washaanza kupanda kwenye stage, kwa watu wafike mapema, tukaujaze. Na watu wamekaa wanauliza kiingilio shilingi ngapi? Jamani, sisi tushaamua hii kuwasha, tumewasha kwa ajili yenu. Kiingilio hakikisha tu wewe simu yako na line ya Tigo, una bando la jaza tukujaze tena, mkononi mwako shika Pepsi, njoo uwashe na Tigo, njoo uwashe na sisi, usherehekee media yako unayopenda Wasafi Media. Kutane na watangazaji wako wanawapenda, pige nao picha, uburudike. Ndio lengo letu sisi. Tunaamini tumetoka mwaka jana katika kipindi kigumu cha mambo ya makorona na nini. Mungu katujalia Watanzania, kwetu sisi imepukika. Kwa tuna kila haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuna kila haki ya kuburudika, na tunauaga pia mwezi wa kwanza, tunaenda kuanza maisha mapya. Tunafika tarehe 30 tunaanza maisha mapya kabisa ya kimaendeleo, na naamini kabisa kama Mwenyezi Mungu atatuweka mpaka tarehe 30, basi kuanzia hapo sisi maisha yetu yatabadilika kuwa na maendeleo tu. Basi yangu mimi ni hayo. Kama kuna lolote Tambwe nikukaribishe, karibishe pia ndugu zetu wadhamini wetu wazungumze mbili matatu, tuendelee. Tumemaliza. Nope. Tarehe 31 tunaenda kuvunja kamati pale Beach Kidimbwi. Nashindwa kuelewa nimelisahau kwa sababu gani, sijui kwa sababu gani. Kwa sababu inaonekana ni mvutano wa watu wengi wanalitaka sana, ili imepiganiwa sana. Najua mtu anamwangalia Neli. Tarehe 31 tunavunja kamati pale Beach Kidimbwi, tunaenda kujipongeza kwa show. Itakuwa Mwenyezi Mungu atatujalia, tutakuwa tuna show iliyokuwa nzuri, Watanzania watafurahi, tutaiwakilisha nchi vizuri, tutaonesha dunia kwamba Tanzania kiasi gani burudani tunaiweza sana, tunaziweza. Na tarehe 31 tutakuwa tunasherehekea pale Beach Kidimbwi, tunavunja kamati pale. Tukifanya vituko sasa tutamsikitikia. Basi nimkabidhi mic kakaangu Tambwe, kizazi sana.
Ushindi mwingi.
Kabisa bure, lakini katika viwango vya juu. Sasa ni ngumu sana na ni bahati kumpata rais au serikali ambayo inakuwa iko willing kufanya hivyo. Kuna nchi zingine hawana bahati hiyo, bado wanalipa. Sisi huku shule za msingi, sekondari ni bure. Lakini sasa kama vijana ambao tumesharahisishiwa hivyo, sisi tunafanya kitu gani katika kuunga mkono juhudi hizo za Mheshimiwa Rais, lakini pia serikali yetu hii ya awamu ya tatu? Tukasema tunafahamu kwamba serikali inafanya juhudi kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa iko bora, na sisi kama vijana, kama Wasafi Media wenye nia njema kabisa, Basi na sisi lazima tutuunge mkono juhudi hizi, na tutakuwa tuna tena, ikianzia kwetu sisi wenyewe, tukisema tutakuwa tuna kampeni yetu chanya kabisa ambayo tutakuwa tunakusanya madawati yasiyopungua 1000, madawati yasiyopungua 1000 kuchangia katika baadhi ya sehemu ambazo tunaamini pia zitafaa kwenda. Tunaamini kwamba serikali inalifanya hilo kwa namna iliyokuwa bora, lakini pia tunaamini kama vijana wenye nia nzuri tuna nafasi ya kufanya hivyo pia na kuonesha ni kiasi gani nafasi tulizokuwa nazo tunatumia vizuri. Na mimi ningeomba kwa vijana wenzangu na wadau tofauti tofauti, tusisapotiane, tushirikiane tu katika vitu vingine vya hovyo, vitu vya kushirikiana, kwa sababu pale inagusa maisha ya ndugu zetu, wanasoma, wanafanya nini. Tumeshawekewa wepesi. Sasa wepesi huu na sisi tusio watu wa kukaa vijiji, sababu tumepewa nafasi bure msingi na sekondari, basi na sisi tukabweteka. Na sisi kama vijana ambao tuna bahati kubwa, nafasi kubwa, tunaona tunaungaje mkono juhudi hizi. So kuna wadau tofauti tofauti pia tutawapigia simu kwa pamoja kuhakikisha kama tunapata madawati 1000 kwa Wasafi Media. Mimi najua kabisa kwa wadau tuliokuwa nao ni jambo dogo sana, lakini itaweka picha nzuri kwa vijana wenzetu, kwa watoto wetu na vizazi vinavyokuja. Ukiacha hapo, tutagusa pia katika sekta ya sanaa na tamaduni. Mziki wa Kitanzania umekuwa na nafasi kubwa sana sasa hivi, nafasi kubwa sana Afrika, ulimwenguni, duniani, na vitu ambavyo tulikuwa tunavyo experience mwanzo, sasa tunavyo experience katika majarida tofauti tofauti ya kidunia, na billboards na chati mbalimbali ambazo sasa hivi kila ukizitazama huwezi kukosa Watanzania. Licha ya kwamba dunia imepitia nyuma katika changamoto ya corona na bado nchi zingine zinaendelea, lakini still sisi kuendelea kupata hizo nafasi kama Watanzania na kuendelea kufanya vizuri, tafsiri yake ni kwamba mziki wetu una nafasi kubwa sana. Lakini sio kila mtu anaweza kufahamu ni namna gani anaweza kufanikiwa kimziki. Sio kila mtu ana fursa na nafasi ya kujua anawezaje kuuza kazi zake globally. Kwa hiyo tutakuwa tuna kongamano maalum, tutahusisha wasanii maalum kwa sababu ya wasanii na sekta mbalimbali za sanaa kwenye kuona ni namna gani tunakuza tasnia yetu. Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya 5 imekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba inaweka nguvu katika sanaa, na pia walihitaja kama sanaa ni miongoni mwa sehemu ambayo ilichangia pato vizuri mwaka jana kama sijakosea. Sasa tukiwa serikali iko tayari sisi kutusaidia na kutupa nafasi, tunafanyaje sisi? Tutaendelea kuendekeza vitu negative katika mitandao, kushambuliana, kutukanana, kupingana pasipo msingi, au tutatumia nafasi hiyo katika kuhakikisha kwamba tunakuza sanaa yetu na tunatengeneza riziki? Kwa sababu katika sanaa mlengo wake ni michache sana, kuhakikisha kwamba kwanza kufikisha ujumbe, tunapata burudani, lakini pia inakuwa ni ajira, na ajira imeanza kujitengeneza na inapopatikana kwa ajira sasa inaleta heshima na sifa katika nchi na kuchangia uchumi kukua. Na kongamano hilo litawagusa tofauti tofauti. Nipata bahati ya kuongea na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo, zungumza naye na kumuomba muda wake ashiriki nasi, na kiukweli amelipokea positive sana. Hivyo inshallah panapo majaliwa leo tutapata confirmation yake, Mungu akimwezesha, kwa kati ya tarehe 27, 28 au 29 katika hizo siku tutakuwa na kongamano la wasanii. Wasanii wachanga ambao hawajatoka, wasanii waliokuwa katika industry. Itahusisha vyombo vyetu kama COSOTA, itahusisha BASATA, Itahusisha makampuni mbalimbali ya kuuza kazi zetu kama iTunes, Spotify, Deezer, Boomplay. Itahusisha wadau mbalimbali kwa namna moja nyingine ambao tunaamini kabisa wanaweza kuwa mchango mkubwa sana hii kukua. Tunafanyaje ili tuweze kutajwa tena? Mziki wetu huo umeongeza au industry imechangia, sanaa kwa ujumla imechangia pato zaidi mwaka huu. Tunafanya tukue zaidi. Ukiangalia kiukweli wa Mwenyezi Mungu sasa hivi kuna nchi zilikuwa zinatutawala kimziki, sasa hivi kidogo kama zimeanza kupungua kasi. Zimepungua kasi, zilikuwa zina nguvu kama zilivyokuwa mwanzo. Tunakaa sisi tuna nafasi kubwa, na kadri siku zinavyozidi kwenda tunashambulia vizuri. Kwa tupate muda wa kuzungumza. Kuna upcoming artists pale, kuna watu walalamika hawapati management. Lakini sio kama management hamna, lakini watu hawajapata nafasi ya kukutana kuzungumza. Wakati wengine wanachukiana pasipo sababu, kwa sababu hatukai kuzungumza. Sisi pia hata kama Wasafi pia bado still tunahitaji watu, tunahitaji managers kwa ajili pia, tunahitaji wasanii. Rayvanny anafungua record label yake, anahitaji wasanii. Kuna mambo mbalimbali ya kuyazungumza chanya ambao kwa namna moja au nyingine yanaweza kutusaidia sisi kukua zaidi. So tutakuwa na kongamano hilo ambalo tunaamini itakuwa ni safari ya kuongeza maendeleo katika sanaa yetu. Lakini pia tutagusa upande wa kiuchumi kama nilivyosema, na upande wa kiuchumi tutakuwa tuna kongamano lingine. Tukiwa kama vijana ambao tuna lengo thabiti na lengo sahihi na lengo chanya la kuhakikisha kwamba tunaunga juhudi, tunaunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo katika sekta tofauti tofauti. Kuna vijana wengi sana mtaani ambao wengine wamesoma, wengine hawajasoma, lakini wengine wana malengo mazuri pia ya kutaka kukua kimaendeleo, ya kutaka kufanya biashara, ya kutaka kujiajiri, kuanzisha viwanda, kwa sababu kiwanda sio mpaka kuanzishe kitu kikubwa na kuanza kuwa tu na kazi inahusisha watu wanne watano, basi hicho kinaanza kuwa kiwanda, alafu kinakuwa taratibu. So kuna vijana wengi ambao pengine hawajui wanafanyaje waweze kufanikiwa. Sasa kama Wasafi Media, sisi ni watu ambao tumebahatika kuwa na wadau tofauti tofauti. Ukiacha kuwa na figures ambao kwa namna moja au nyingine ni mfano sahihi kabisa wa kijana unawezaje kufanikiwa, ambazo tutakuwa nazo, lakini pia tuna wadau tofauti tofauti, wafanya biashara wakubwa ambao nao still pia wanataka hata kuajiri watu, wanataka kutoa ajira kwa watu, na hata Wasafi Media yenyewe bado still kuna ajira zinazidi kuwa, kuna nafasi za ajira. Kuna mimi nikiwa Wasafi Media bado kuna nafasi za ajira, kuna makampuni mengi, lakini sasa sio rahisi kuyafikia na kukutana nao. Sasa kama Wasafi Media tumeandaa hilo kongamano ambalo tutakuwa na vijana tofauti tofauti, nia chanya, litahusisha sekta mbalimbali, husisha hadi ndugu zetu wa TRA pia. Tujaribu kufika mbali kidogo, tupate hata nafasi ya kuwa na viongozi wenye dhamana katika sekta ya uwekezaji, sekta za viwanda huko na sehemu tofauti tofauti, tuwe nao ili tupeane nafasi na mchongo wa kuona ni namna gani kama kijana unaweza kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na naamini kabisa kutoka pale hatutakosa vijana chini ya 100 kupata nafasi za ajira, lakini pia vijana wengine kuendelea kupata, lakini pia kutokana na maneno na mazungumzo yatakuwa yanazungumzwa pale kutoka kwa watu tofauti tofauti, wamiliki wenye makampuni, watu mbalimbali, yatatufungua kesho na kesho kutwa tuweze kuona tunashika njia gani ya kimafanikio. Lakini tukiachana na baadhi ya vitu hivyo ambavyo tutavifanya, tukirudi upande wa burudani sasa, kwetu sisi kama Wasafi hili sio jambo dogo, jambo kubwa, na mnatujua tukifika Dar es Salaam hatunaga mchezo na swala la burudani kabisa. Mwezi wa kwanza, na katika mwezi huu wa kwanza kunakuwa kuna changamoto nyingi, mara ya kodi za nyumba, mara sijui mambo mbalimbali, watu vichwa vinakuwa kidogo vimewaka moto. Kwa sisi jukumu letu ni kuwapa burudani, kumasaji vichwa vyao, na hapa ndipo nyumbani kwake.
Katika kuelekea katika Tumewasha na Tigo tarehe 30 pale uwanja wa Taifa Shamba la Bibi mwezi wa kwanza. Kwanza tutaanzia na pre-party. Pre-party ya kwanza kabisa tunaita Road to Tumewasha na Tigo. Tunaanza Element Jumamosi hii. Na ni mapema, na kuanzia leo kwenda kesho na kesho kutwa mpaka kuelekea Jumamosi, listi linaanza kutajwa la wasanii tofauti tofauti. Lakini ni angalizo na wito kwa ndugu zangu pia wasanii, niwaambie kwamba BASATA imetuagiza kwamba msanii yoyote ambaye hajajisajili na BASATA tusimpatie show, na tutafanya hivyo kwa sababu hatutaki kufungiwa tamasha. Nirudie tena, walezi wetu, wazazi wetu kwenye hii sanaa, BASATA wametuagiza kwamba msanii yoyote ambaye hajasajiliwa BASATA tusimpe show. Na sisi tunatamani tuwe na wasanii wote, na mlengo mkubwa wa tamasha hili kuwa na wasanii wote. Kwa tunaomba ndugu zetu ambao hawajajisajili BASATA wakajisajili.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.